Naam, barabara kabisa. Ni wadau hao ambao wanasema kuna ufisadi sana katika mashirikisho mbalimbali hapa nchini, soka, raga, riadha. Hivyo basi pengine tulipigia pondo swala hilo eh? Robin Toski, ni yapi ambayo pengine umeyapata kutoka katika kauli hiyo ya akina Liki na wenzake?
Nafikiria imekuwa ni jambo la kuhuzunisha kuwa kwa miaka zilizopita shirikisho letu la FKF awali ilikuwa ikiitwa KFF na kisha baadaye FKL imekuwa ikikumbwa sana na masuala haya ya kutokuwa na ile transparency wanavyosema wale jamaa. Lakini jambo ambayo imenifurahisha kuwa baada ya mwamko mpya, baada ya uchaguzi ambao tulishuhudia hivi karibuni, kuna sasa rais wa Federation Nick Mwendwa na pia ile timu yake, kamati yake, wote nafikiria sasa wanajua kuwa swala kubwa ambalo linawakabili ni kuhakikisha kuwa kuna ile transparency katika shirikisho. Na nafikiria ni tuko na mwamko mpya, kwani yule ambaye amewekwa pale juu Nick Mwendwa kwa mfano hajahusishwa na kashfa yote ya ufisadi. Na kwa sasa kwa sababu tumefanya walipokuwa wakifanya ile kampeni yao na hadi kufikia sasa tumejua kuwa Nick Mwendwa ametoka wapi, biashara yake vipi na hali yake na kuhusisha kwake katika mchezo humu nchini kama rais wa timu ya Kariobangi Sharks.
Unajuaje Toski, unajuaje? Unajuaje? Naam.
Tumejua ni nini amefanya hadi kufikia sasa. Na kwa hivyo jukumu ni lake sasa kudumisha lile jina nzuri ambaye amekuja naye katika shirikisho la FKF. Na ikiwa kama vile Ambrose Rachier mwenyekiti wa Gor Mahia na pia Kenya Premier League anaposema pale kuwa lazima wa publish zile account zao, ikiwa Nick Mwendwa na timu yake na nashukuru kuwa naibu wa rais yuko hapa Doris Petra, ikiwa hatachukua swala hilo kwa uzito na kuzingatia maadili hizo za uwazi, basi watakuwa wanafanya nini?
Na pia KPL.
Wanajiharibia jina. Taifa lote la Kenya linawaangalia sasa, wanajua kuwa wamekuja na rekodi mzuri, kwa hivyo tumewapea nafasi nzuri ya kuweza kujenga kuanzia pale, na nafikiria ni jambo ambalo lazima watilie maanani.
Naibu wa rais wa shirikisho Doris Petra, kwa nini FKF ikawa mojawapo ya mashirikisho ambayo yadaiwa kwamba kuna ufisadi sana tena sana?
Labda question ya kwanza ningesema ufisadi aina gani hiyo yenye inadaiwa, sababu kwa annual general meetings ya FKF walitoa books of accounts na the annual delegates wakaiangalia, lakini kwa upande mwingine transparency sio kwa pesa, fedha peke yake, hali ni kwa hata vile mnafanya kazi iko wazi.
Naam, naam, naam. Kazi, naam.
Hiyo process yenu kila mtu anaweza testify, ameona inafanywa kwa njia ya wazi.
Naam.
Na hata tukisema kupublish books of accounts isiwe ni FKF peke yake, hata vilabu kama Gor, kama AFC wana collect money kwa viwanja.
Naam.
Watu wenye wanaingia kwa kiwanja wakitoa gate fee wakiingia kwa viwanja wanajua washawahi publish in this year tume collect this much na tumefanya nayo ABCD.
Naam.
Naam.
Hiyo wazi inafaa ianze federation, clubs na even the leagues. Isiwe ni FKF peke yake, sababu hata the clubs wana receive pesa kutoka kwa wadau.
Na kuuliza hivyo kwa sababu mmerithi shirikisho, nyinyi wasimamizi wapya mmerithi shirikisho ambalo lina madeni takriban milioni 200. Sasa ikawaje mpaka kuna madeni? Ni kwamba hamkuwajibika, ule usimamizi wa awali haukuwajibika.
Ni mambo ya kuhuzunisha sana sababu as at now tunapata federation iko na deni ya 172 million.
72, naam.
Na ukienda through the items yenye inaleta hiyo pesa, zingine ni CECAFA. Na tunajua CECAFA ilikuwa na pesa mingi sana, government walipeana pesa na private sector pia walitoana pesa, county government walitoa pesa, na mpaka wa leo hatujawahi ona returns or expenditure report ya CECAFA. GoTV ina ufadhili Na kuna deni pale ya GoTV. Imetokaje a tournament yenye iko sponsored bado tunaforwardiwa deni? Kuna deni pale mpaka 2012 bila explanations. So kuna shida, na kama sisi tunasema tunataka kuwa na uwazi, tunataka watu wajue tunapata pesa ngapi na tunatumia namna gani. Tunataka kujua, watu wajue kazi yetu tunafanya namna gani. Hatutaki kukaa as a closed society. Tunataka kurudisha ile confidence ya the sponsors, the partners like the government kwetu. Fedha tukipewa, tuko committed ku give the reports of expenditure against the monies we will be receiving.
Mami, unasema kwamba mkipata ufadhili wote ule mtatoa stakabadhi zile, ripoti, lakini juzi kulikuwa katika ile handover haikufanyika, ikaahirishwa hadi tarehe 3 Machi kwa sababu kuna baadhi ya stakabadhi ambazo hazikuwepo.
Yeah. Yes.
Kuna madeni yale ambayo wanasema malimbikizi ya milioni 172.
Yeah.
Je, inaashiria nini? Maanake wewe pia ulikuwa katika ule uongozi wa Sam Nyamweya, kwamba kuwa na uwazi katika usimamizi ama vipi?
Kuna, I'm sorry to say this, lakini ile uongozi ilikuwa kitu yenye labda ilikuwa kazi ya watu wawili, watatu au mtu mmoja ya kufanya hiyo kazi. Haikuwa rahisi kujua. Hata saa hii nimekaa hapa, nilikuwa kwa national executive, mimi sijui contract ya coach iko namna gani. So many contracts ya federation, siwezi simama hapa niseme niliona na ilikuwa pesa fulani na we received this, the government walitupatia pesa kiasi hii kwa hii mchezo. Ilikuwa something that was for a special, special people to know. So ni ngumu na inafaa before handing over iwe itemized na an explanation. Hii imetokana na hii because of this, hii imetokana because of this. Lakini sio lump sum tu kupewa list. We have an interim list. Probably hata kuna nyingi kuliko huko. Tunataka pia kujua cases gani tuna inherit from the previous federation penye hata mimi nilikuwa executive na sina habari yoyote. Sina.
Steven, kauli nzuri, manake mama anasema kwamba pale katika shirikisho lile la awali hakukuwa na uwazi sana, maanake ilikuwa ni kama watu wawili watatu ndio walikuwa na jukumu la kuendesha shughuli na pia hesabu zile za fedha.
Wale wasemaje? Unajua umemuuliza mama maswali mazuri sana na inaonyesha kwamba lile shirikisho lilikuwa ni sawa na shamba la wanyama. Wanyama wote ni sawa, lakini kuna wengine bora zaidi.
Ni sawa kuliko wengine.
Lakini nashangaa, wajua, tulikuwa tunajua kwamba ama ilikuwa inasemekana hilo sijayakinisha kwamba mama ambaye kwa sasa ndio naibu rais alikuwa signatory kwa nia federation iliyopita. Kwa hivyo wanaposema kwamba hakujua zile pesa ambazo zilikuwa zinatoka, hilo sijui, mimi nilikuwa nasikia tu kama alikuwa mmoja wale ambao kama hajatia sahihi azizi zikatoka.
Wanatia kama hajatia saini.
Na unaposema kwamba mambo ya ufisadi yametaja vilabu, tumeona kiingilio, pesa zikipotea, shirikisho la soka limekuwa na ndio riadha imekuwa na ufisadi, lakini FKF imekuwa na ufisadi zaidi. Kwa hivyo hizo pesa wanaposema, kwanza wajua hata tukisahau madeni ya mbali ya kocha, tutasema kwamba labda Daktari Hassan Wario alichanganya Wakenya aliposema kwamba serikali italipa coach, lakini pesa za Kenya wachezaji kwenda kusafiri kwenda Cape Verde ndio iliweka wazi kwamba Kenya kuna wizi, na huu ufisadi ni wizi tu wa kutumia nguvu katika shirikisho la soka la FKF. Kwa hivyo tuna bahati ulivyosema, tuna madamu alikuwepo, ingawa amejiondoa, lakini pia ana nafasi ya kutueleza mawili matatu.
Toskin,
Nafikiri anavyosema ni jambo la kuhuzunisha kuwa yeye kama mmojawapo wa kamati ya ile federation wa shirikisho ambalo sasa haiko ofisini.
wanakamati wakuu kwa shirikisho nao.
Ni kuwa maombi yetu sisi kama wadau, kama waandishi wa habari pia, kuwa ofisi mpya sasa hii lazima iweke mambo wazi na wahakikishe kuwa wanajiondoa katika yale tabia mbovu ambazo tuliona na ile federation nyingine. Lakini nafikiria changamoto kubwa sana kwa sisi wa Kenya, kwa sababu kama mwandishi wa habari siwezi nikajitoa na niseme kuwa pengine naishi katika taifa nyingine, ni kuwa ni vipi sasa tutaweza kugawanyisha haya mambo, kuwa kuna wale maafisa walikuwa wasimamizi wakati ule mwingine na sasa kwa sasa kuna ofisi mpya. Ikiwa tutakuwa tunasema tu federation FKF, inamaanisha kuwa Hata wale jamaa investors ambao wanataka kuleta pesa bado watakuwa wanaangalia FKF kama kizuizi. Lakini sasa tumepata maafisa wapya, Nick Mwendwa amekuja pale na wenzake. Ni vipi sasa tunaweza kuwagawanyisha ili sasa wadau waanze kusaidia kandanda humu nchini kukua bila sisi kuketi pale ama kusimama pale tukilia kuwa FKF hawako transparent. Nafikiri ni swali ambalo mwenyekiti, naibu wa mwenyekiti ataweza kutuambia ni vipi wanaweza wakasaidia taifa hili kuweza kuwasaidia wao kutenda kazi yao.
Naam, na kuna deni la milioni 172 na bado tunaambiwa kwamba, maanake nilizungumza na mwenyekiti na rais wa shirikisho Nick Mwendwa, anasema kwamba deni hili ni kana kwamba bado huenda likapita hata milioni 200. Deni hilo sijui mtalilipa vipi?
Hatuwezi sema vile tutailipa kabla tujajua vile ilikuwa incurred. Na huyu
Umesema huko unatia saini katika zile
ame raise issue ya mimi kuwa signatory.
signatory, naam.
I was an alternative signatory. Na sitatoroka kwa hiyo. Na being an alternative signatory, siwezi sema sijui. Siwezi sema nilisign all those alternative.
Wakati hakuna mtu, wewe ndio una
Kama hakuna mtu na niko, because kwanza mimi sio permanent employee ya federation. Siko pale on a daily basis. Lakini nikiwa pale na kuna mahitaji, lazima niangalie vocha. Hii pesa inatakikana ni sign, ni ya kazi gani? Na nikikaa hapa naweza sema all that I signed for, I signed against vouchers which were approved by Chairman Finance, the President and all and the account section. So baada ya kusign, sio kazi yangu kujua vile itatumika, kama itaenda kwa ile iliandikwa kwa voucher au sio hiyo kuandikwa kwa voucher. Yeah.
Lakini ukisha sign lazima ziletwe pia uone kama zilitumika.
lakini no.
Hapana, hapana. Umesign, pesa imetolewa kwa bank, inaletwa kwa account finance department. So they spend it from the finance department. How they do it?
Kwa hivyo upo uwezekano unasaini pesa ambazo hujui zitafanya nini,
No, lazima I have to see kwa voucher. Nijue hii voucher imekuwa raised, ni how much na for what.
na unajua ni ngapi,
Yeah.
na zipotumika aulizi.
I'm not an auditor. Kuna audit department. There was an audit committee. There was even external auditors. Hiyo sasa ni yao kuuliza, sio mimi. Yeah.
Na labda swali jingine, unajua kabla tu nini tuendelee, huoni kama iwapo watasema kwamba ofisi ya zamani ichukuliwe hatua wafike mbele ya Keriako Tobiko, utakuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa
Siogopi, nishaitwa kwa EACC.
oh.
Nisha appear before them. Washatoa documents na hata waliniuliza kwa nini pesa imesainiwa mingi imetoka na zangu ni very few na tena ni very small amounts. So siogopi hiyo. I can testify, I can attest to what I did and why I did it. In some instances niko na copies ya kuprove what I did na after nimesign hiyo pesa ilichukuliwa na nani, niko nayo.
Jambo la kushangaza ni kuwa wao kama wadau, kama maafisa na pia kuna wale wasimamizi wa branches, matawi mbalimbali, wamekuwa wakienda AGM, na AGM ya mwisho ni hii mmefanya uchaguzi, lakini kulikuwa na ile AGM ya Agosti tarehe 28 mwaka jana mlipokuwa kule Milimani Hotel.
Ya Mlimani Hotel.
Ni kuwa mlipoenda katika ile AGM mkapitisha zile vitabu kusema kuwa shirikisho lina deni hili, pengine ina nini pale. Sasa inakuwaje inafika wakati fulani nyinyi kama wasimamizi tena mnarudi nyuma kuanza kuulizana maswali, ilhali mlienda katika mkutano AGM na mkasema zile books of accounts ziko sawa? Wajua hapo mnatatanisha Wakenya.
Unajua bado hakuna official handing over. Tunataka official handing over ile signed. Then hiyo official handing over will check the liability against what was brought kwa AGM na ikawa approved. Does it tally? That will inform. Now once accounts zimekuwa presented kwa AGM na delegates, branches who are the members of the federation, and that is the supreme body of the federation, wame approve. Hatuna swali ingine ya kuuliza. Na auditor, kama auditor amepeana report, the accounts, a good bill of health, who am I to ask again?
Na bila shaka tuendelea na mdahalo na naibu wa rais wa shirikisho la soka nchini FKF. Lakini katika mtandao wa kijamii nimekuuliza, je, shirikisho la soka la FKF ndio fisadi zaidi nchini? Je, shirikisho la soka la FKF ndio fisadi zaidi nchini? Sema nami @HassanJuma, @RobinToskin,
S. Mukangai.
@SMkangai. Mami uko kwa Twitter
Petra Doris Atiao.
Petro Doris. Hashtag ama alama reli ni Zilizala Viwanjani. Tutarejea kwa muda usiokuwa mrefu.